Ya kwa Mungu na kwa binadamu ni hii.
You know, the difference between God and man.
Binadamu ukimfanyia jambo ndio anapata amani.
When you do something to men, they find rest.
Sema amen.
Say amen.
Yaani anapata amani baada ya jambo.
They find rest after something.
Kwa Mungu tunapata amani kabla ya chochote.
To God we find rest before anything.
Amani ndio inaleta chochote.
And peace brings anything.
Amani ya Mungu hailetwi na vitu, bali inaleta vitu.
The peace of the Lord is not brought by things, but it brings things. Wow.
Furaha ya Mungu hailetwi na kitu,
The joy of the Lord is not brought by anything,
bali inaleta vitu.
but it brings things.
Furaha.
Joy.
Furahini katika Bwana.
Rejoice in the Lord.
Tena nasema furahini.
And again, I say rejoice.
Upole wenu na ujulikane na watu wote.
May your moderate be seen with all, for the Lord is near.
Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno katika kuomba, kusali pamoja na kushukuru.
Do not worry or anything, but be in anything in prayers, supplications, and giving thanks.
Alafu akamaliza akasema,
And then he finished by saying, and the peace of Christ and the peace of God,
na amani ya Kristo na amani ya Mungu ipitayo akili ngapi?
which surpasses all understanding, all understanding.
Akili ngapi? Maisha yako ulionayo yanaamuliwa na akili ulionayo.
The life you have is decided by the mind you have.
Yaani tunajua huyu ana akili, unavyovaa, unavyoongea.
We know that this has understanding. The way you dress, the way you speak.
Kuna mtu anaweza kuvaa vizuri tu
Then somebody might wear very well, and you meet them, but what they will speak, you know that this one, the understanding, I think still small.
ukakutana naye, lakini atakachoongea utajua huyu akili nafikiri ni ndogo. Wanadamu hawasemagi, ila wanaongeaga moyoni.
They don't speak loud, but they just speak in their hearts.
Hapa hamna kitu hapa.
Here there is nothing.